Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Sasa taarifa ni kwamba klabu ya Yanga iko katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa Mohamed Hussein Tshabalala.
Ndio.
Iko katika hatua za mwisho
Kukamilisha usajili.
usajili wa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Jana alikuwa anakuambia kauli anayozungumza semaji ina walakini ndani yake. Kama klabu imekaa na mchezaji kwa muda mrefu namna ile, amewapa mafanikio, amewapa mataji na amebeba nembo ya klabu ya Simba kwa umaridadi wa namna ile, inawezaje kuwa na ugumu kunegotiate mkataba mpya na kumboreshea maslahi yake? Na tuanzie tu hapo. Ina maana tayari ilikuwa kuna walakini kwamba mchezaji anaweza akawa ameambia it is over now. Yaani bana, naombeni na mimi nikaangalia changamoto sehemu nyingine. Lakini taarifa nilizopenyezewa ni kwamba wao Young Africans wamepanga kumpa mzigo mrefu zaidi kuliko kile ambacho Simba wanataka kumpatia kipindi hiki. Sasa maswala yanakuwa mengi, watu wa Simba wengi wanasema aende. Jana nilikuwa naona comment za mashabiki wengi wa Simba wanasema aende. Unaona bana aende akaangalia changamoto nyingine, kama ni kazi ameshaifanya iliyotukuka ndani ya Simba kwa muda mrefu. Lakini wengine wanasema Tshabalala akihamia Yanga na wao wataenda Yanga. Wengine wanasema wataacha kushabikia mpira, wataacha kushabikia Simba kabisa.
Kwa nini sasa?
Wanasema kwa sababu ukiangalia kwa upande wa wachezaji wazawa kwenye nchi hii hakuna anayemfikia Tshabalala.
David Pasco, wachezaji ni waajiriwa wa timu na wachezaji huja na kuondoka.
Sasa si mashabiki hao, mashabiki si wana mapenzi.
Basi hao sio wapenzi wa timu, ni wapenzi wa wachezaji, kwa sababu shabiki ni anashabikia timu, sio mchezaji.
Ni wale wenye roho nyepesi. Anakuambia unakubali vipi yani Yanga wanakupiku kwa mchezaji kama Zimbwe. Je, tayari umeshajiandaa kumkosa Zimbwe? Umeshajiandaa kupata replacement sahihi? Hiyo ndio changamoto. Kama itatokea, mind you, kama itatokea Simba atapata mchezaji mkali zaidi ya Zimbwe, hawatamkumbuka. Ile ikatokea wakaleta Garasa, alafu Zimbwe ndo anapiga mitulinga kule, we hawakuelewi mashabiki wa Bongo hao. Yaani Zimbwe amechochea hivi,
Gari limewaka,
na akikutana na Simba anapiga cross zile kwa kina Pacome. Hey. Alafu wao ndio umeleta mchezaji tipu moja shamba tipu moja gereji.
lakini si wanatajwa kuwania saini ya mbavu ya kushoto ya JKT Tanzania.
Yule tunaambiwa ashaongeza mkataba.
Aliwasha sana Mbweni. Kaongeza wapi?
Tunaambiwa ashaongeza mkataba.
JKT.
Si Jemedari alikuwa anazungumza jana.
Kwani hawezi kuvunjika? Simba hawana pesa ya kununua mkataba.
Ameshaongeza mkataba miaka miwili. Ah bana wewe.
Wakimshawishi aende kwa mkopo pale na wakaweka na kipengele cha kumnunua moja kwa moja.
Amna.
Sawa, wameongeza. Mna kwenda kuomba kwa mkopo.
Zimbwe ni Zimbwe.
Nisikilize David Pasco. Mnaweka kipengele cha kwamba endapo katika mwaka huu mmoja gari likiwaka, akionyesha, akiuwasha ama kisiki alivyouwasha, tunamsajili moja kwa moja.
Zimbwe ni Zimbwe. Yaani sijui unaelewa vizuri.
Si mnaweka kipengele.
Yaani wao wanasemaje? Wanataka kusikia, yaani mashabiki, sikia nikwambie, mashabiki
Mimi ninachoamini David Pasco, hapa Tanzania Simba, Yanga, Azam wakitaka mchezaji yoyote katika timu yoyote hawashindwi.
Ndio maana kuuliza nakwambiaje? Unasikia? Mashabiki wanataka kufahamu ni kwamba Zimbwe yeye mwenyewe ndo ameamua. Akiamua yeye kuondoka, mashabiki hawana shida.
Kwamba imetosha
Lakini kama klabu ndio itakuwa imeshindwa kumtimizia kile ambacho Zimbwe anakitaka, hapo ndiko ambako mashabiki wanataka kushikana mashati. Kwamba iwezekana vipi Yanga aje tu akupikwa wakati wewe umesema ni tajiri. Hiyo ndio kitu ambacho watu wanataka kusikia. Umenisikia vizuri Lusajo? Lakini pokea hii taarifa kutoka kwangu kwamba Yanga na asilimia kubwa sana ya kuwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
ya kumchukua Zimbwe,
Inawashtua watu. Inawashtua watu. Inawashtua watu.
lakini huenda Simba wakawa wamemalizana naye tayari.
Zimbwe sio mzee. Zimbwe sio mzee.
Watu wanaangalia logo, nembo.
Au zinaweza zikawa ni story tu za kutikisa mabosi wa Simba waongeze dau.
Watu wanaangalia nembo ya klabu. Waongeze dau. Sasa wamechelewa vipi kwa kumaliza naye? Yaani maana mchezaji akiwa anaelea elea mpaka sasa hivi, ina maana kuna sehemu ameshindwana. Yaani wewe logo ya klabu, nembo ya klabu, iende upande wa pili, uone vile watu watajisikiaje. Kwa hiyo hicho ndicho najaribu kukuambia. Lakini mwisho wa siku tusubirie kuona hii saga itakuwaje. Ni ngumu sana, ni kitu ambacho watu kinawauma. Wani kuambie Lusajo, mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu kidogo.
Ndio.
Na Christmas nyingi sana kwenye mpira. Ni ngumu sana hizi klabu kubwa mbili kwa miaka hivi karibuni kuachiana wachezaji wenye top performance, wenye level ya juu. Ni ngumu sana, hasa Simba na Yanga. Nitajie kwa miaka karibuni umemwona nani ametoka Yanga kwa kiwango bora akaenda Simba Sports Club?
Bernard Morrison.
Chana Bernard bana wewe.
Wewe unadhani Yanga walipenda wakati anaondoka? Hakuwauma? Hakuwatikisa mioyo?
Acha, yani acha hao wa kigeni. Kwanza
Tuanzie hapo. Bernard Morrison anaondoka, anakwenda Simba na mechi ambayo unaikumbuka mechi ya Red Arrows ya Zambia, mvua tika tika,
sasa hiyo si hiyo ya Bernard Morrison. Swala la Morrison ndo anakuli.
anatembea na mpira kwenye maji. Watu wakajiuliza huyu ni Bernard Morrison ama ni Yona? Maana Yona yeye alitembea ndani ya tumbo la samaki.
Huyu ni Morrison au Yona huyu?
Au Yona?
Nakumbuka hiyo moja alikuwa anacheza sijui Simba na nani, akampigia pasi kali sana, akaondoka na watu kwenye maji wewe, akamwekea Meddie Kagere akafunga bao laini.
Yona alitembea kwenye tumbo la samaki. Hiyo ni Red Arrows ya Zambia ya Benjamin Mkapa, Bernard Morrison.
Kwa Red Arrows. Kumbukumbu ni nzuri. Sasa issue ya Bernard Morrison na Yanga ni tofauti na Zimbwe.
Achilia hapo Mrisho Alpha Ngasa.
Sasa Ngasa tayari.
Ngasa anatoka Simba anarejea Yanga.
Sasa Ngasa anatoka wapi? Ngasa alitoka Yanga ndo akaenda Simba, lakini Ngasa yule wa Yanga alienda Simba kufanya nini?
Wakati anatoka Simba. Sio Yanga kwenda Azam, Azam Simba, Simba Yanga.
Sasa wewe Ngasa hiyo ya Ngasa haijawashtua watu wengi bana. Alafu nimesema miaka hivi karibuni, hiyo ya Ngasa hiyo acha nayo.
Yondan anatoka Simba kwenda Yanga.
Hiyo sasa ya miaka hiyo miaka ya nyuma kidogo.
Kelvin Yondan. Hivi karibuni bwana.
Sasa hiyo ndani kwenda Yanga na
Kama ni mtoto 2011 atakuniambia saizi amefikisha miaka 18.
sasa kwa upande wa Zimbwe ukiangalia currently kwa upande wa Zimbwe tayari hizi timu zimeingia kipindi cha digitali, utandawazi mkubwa, mchezaji mkubwa kama yule ambaye tayari ameshakunywa maji ya bendera, akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inawauma watu zaidi.
Maana yake ni bado miaka hivi karibuni. Hata Gadiel Mbaga aliwauma.
Alipotoka wapi?
Kwa sababu Gadiel Michael wakati yuko Yanga alikuwa anaanza
Gadiel Michael Mbaga akaenda wapi?
Kamagi Mbaga akaenda Simba. Wakampiga na crown kwanza.
Baada ya hapo
Shughuli ilikuwa ni kwenye kupata namba.
lakini mshahara alikula.
Na mshahara lazima. Mshahara tu. Kwani Mzee Yasin naye anaokota pale.
Basi turuhusu na wadau watasema kwamba Zimbwe mfano ametoka Simba ameenda Yanga, wao wanasemaje? Bwana, klabu ya Tabora United wamekamilisha bwana usajili wa kiungo wakati na nahodha wa Victoria United Palai.
Na hapo umejibiwa, unaambiwa bwana David Pasco, usituweke roho juu, usitutishe, sisi tunachojua hakuna mchezaji mkubwa kuliko club.
Ala.
Bwana washushe pressure.
Safi. Hao sawa watu wa mpira hao.
Matumbo yanavuruga huko.
Hao huyo mtu wa mpira huyo. Kuna watu sasa sio watu wa mpira. Wanakuambia wataruka na mtu jumla jumla. Unasikia klabu ya Tabora United wamekamilisha usajili wa kiungo wakati na nahodha wa Victoria United anaitwa Manjie kutokea Cameroon. Na yeye mwenyewe ameshatangaza, mchezaji ameongea kabisa kwamba tayari yuko Tanzania na amekamilisha usajili wa kwenda Tabora. Tabora wajitahidi wanakwenda mbali sasa hivi. Cameroon wapi? Wala kwa sio changamoto.
Wanaboresha.
Wanaboresha kikosi chao. Si ndio? Taarifa ndo hizo.
Bwana sasa nao wadau hapa na wasikilizaji wetu wametuandikia ujumbe wao. Bwana huyu anasema David Pasco engineer inabidi achunguzwe maana naona anataka kuibomoa Simba. Simba kila msimu inajenga timu na wachezaji ambao wanawawania naye anakwenda kuwawania hao hao.
Sasa tuulizane, kati ya injinia na wa viongozi walioko Simba nani wana muda mrefu kwenye mpira? Viongozi wa Simba ndio wana muda mrefu kwenye mpira. Kwa hiyo kama injinia anaweza kwenda kuwabomoa, Ni kwamba tayari amekuja amewapiga bao na amewapiku katika nyanja mbalimbali. Sababu haiwezekani umekaa kwenye mpira muda mrefu alafu engineer ametoka juzi tu hapa anakuja kuwapiga bao. Na ni kweli kawapiga bao. Tangu engineer ameingia pale Yanga Afrika, Simba hawapumui.
Mstari mrefu.
Simba hawapumui. Yaani tangu engineer ameingia Yanga Afrika, moshi mweusi umetanda pale Msimbazi.
Bwana mwingine huyu anasema hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu.
Hawana amani kabisa.
Anasema hata hao Yanga walikuwa na Haruna Niyonzima, hivi sasa hayupo, lakini wamekuja kina nani?
Fadhili Fabregas. Mashine zimekuja zikamsahau.
Unajua unachofanya watu wakumbuke ni kwamba aliyetoka na anaingia, nani anatoka na nani anaingia.
Na hicho nani anaingia? Na hicho ndicho ambacho nilikuwa nakisema hapa.
Sasa hivi sasa Haruna Niyonzima hayupo, lakini wana Pacome.
Sasa si watu wanamsahau maestro.
Wasisahau hapo.
Watu wanasahau. Alafu ukiangalia pia Haruna maji ya jioni. Yaani mfano Chama alipotoka Simba waliumia watu wachache. Kwa nini? Kwa sababu tayari Jincha Zawal kuja akafanya kazi. Piga sana magoli, piga sana assist.
Anatoka Ikpe anaingia Mayele.
Asa wewe unategemea nini?
Watu wasisahau hapo.
Watu wasisahau. Yaani ametoka Ipe anakosa goli.
Wanasahau.
Mpira anaukosa, mpira mkubwa kabisa ule anaukosa. Amewekewa na Ngasa pasi sukari ice cream kabisa, anaruka tikitaka ile somersault ya Kimang'ati.
Watu wanasahau.
Watu wasahau.
Wanatoka kina Faruk Shikalo, Kindoki, kipa wako yule David Pasco, sijui ulihusika kwenye ule usajili.
Anaingia Diarra, Kindoki, Klaus Kindoki. Alikuwa tu mshikaji wangu bwana.
Rafiki yako bwana yuko wapi hivi sasa Kindoki?
Sana. Yuko wampotelea huko Kongo huko. Na
Anaingia Diarra. Watu wasisahau hapo.
watu wasisahau.
Watu wanasahau.
Anatoka Juma Abduli Mnyamani, anaingia Yao Kouassi Attohoula.
Watu wasisahau hapo David Pasco.
Jeshi. Watu wasisahau. Anatoka nani? Anatoka fullback ya kushoto.
Haya, Kamusoko katikati hapo hivi sasa hapo akina Ucho, wakina Mudathiri Yahaya, watu wasisahau.
Aucho. Watu wasisahau. Anatoka sijui nani katika eneo la winga zile.
Winga zile wametoka Deus Kaseke, wametoka hapo, wametoka kina Juma Mahazi.
Kina Msuva, kina Kaseke, kina Max wameingia hapo. Kina Pacome wameingia hapo. Watu wasisahau.
Watu wasisahau.
Brother. Sasa issue ni kwamba
Lakini wewe huku wanatoka watu,
yani Simba wanaye Zimbwe ni kama dawa. Yaani Simba wanaye dawa ikidondoka chini ya uvungu utaitafuta. Ndio hiyo moja. Na unaumwa na hali mbaya. Maututi.
unachemka namna hii.
Unachemka namna hii kitandani hivi.
Ukiweka sufuria unapasha maji kwenye mwili.
Alafu dawa imedondoka moja chini ya uvungu, au utaichukua, utaiokota. Sasa ndio Zimbwe ndani ya Simba. Yaani Simba wanaye Zimbwe mmoja tu sasa hivi. Yaani paka itokee wampate zaidi ya Zimbwe ndio watu watasahau. Je, wamejiandaa kumpata?
Bwana Filipo kutoka Kisemvule anasema kama Simba tukimkosa Musa Balakonte inabidi viongozi wetu wa Simba wajichunguze. Lakini huyu mwingine hapa anasema
Ano, wakijichunguza itawasaidia? Swali.
mchezaji pekee aliacha pengo hapa, amemtaja nani huyu? Anasema mchezaji pekee aliacha pengo ni Marcelo tu pale Real, lakini kwa huku nyumbani Tanzania tunahitaji pia sura mpya. Huyu anaitwa Nyando Thomas kutoka Iwelimo Maswa, anasema shabiki wa Bayo Bwela, anasema Shabalala haendi popote. Huyu mwingine anauliza Lusajo, hivi ni kweli nahodha wa Simba kahamia Yanga? Namaanisha Mohamed Hussein, bado ni tetesi.
Bado nitetesi haijawa.
Bado ni tetesi.
Bado watu nivuta nikuvute.
Huyu mwingine anasema anauliza, anasema hivi David Pasco ulitaka Zimbwe akae miaka mingapi Simba?
Sio kwamba mimi nataka. Jamani, kwani mimi nimesema mimi nataka abaki Simba? Mimi sinawasilisha mawazo ya watu wengi ninayoyaona huko. Kwamba chuma kikiondoka watu wengi wataumia. Kwamba kama Simba hawatapata mbadala watu wataumia. Mimi nawasilisha mawazo ya watu. Sasa mimi nimzuie Zimbwe, mimi namlipa mshahara.
Mdau mwingine hapa anaandika anasema Chama alikuwa kipenzi cha wanasimba na ameondoka, na hivi sasa tunaye Ahoua Jean Charles, hakuna tatizo. Kwa hiyo hata yeye akienda atakuja mchezaji mwingine bora zaidi.
Sawa. Kuna watu wanaenda mbali wanasema it's better akaenda sehemu nyingine sio Simba, sio Yanga.
Sasa na hapo unaposema kwamba atakuja mchezaji mwingine bora zaidi, aje kweli? Kitachofanya watu wasisahau. Unajua tumetoa mfano hapa wa kusahau. Akija bora zaidi watu wanasahau, ila akija mwenye kiwango cha chini ndipo watu wanapoanza kukumbuka.
Kwa nini watu wa Simba wameshindwa kumsahau James Kotei? Wakashindwa kwanza walimsahau James Kotei mara baada ya Gerson Vieira Fraga kuingia.
Namba 6 wanazungumza mkata umeme huo, James Kotei, raia wa Ghana,
Mkata umeme. James Kotei alivyoondoka, James Kotei aliwasha. Alivyoondoka James Kotei, yes, alafu wakati huo Simba wakastruggle sana katika eneo hilo.
alienda Kaizer Chiefs Afrika Kusini.
Bahati nzuri wakampata Gerson Vieira Fraga Brazil, akakata sana pale umeme.
Nakumbuka mechi aliyoumia ilikuwa ni mechi dhidi ya Biashara, aliumia vibaya, ndo hapo akapotea. Alipotoka Gerson Vieira Fraga, Simba akaanza kustruggle, ndo akampata Tadeo Lwanga baadaye. Tadeo Lwanga akaanza taratibu kuchechemea, baadaye akauwasha. Alipoondoka Tadeo Lwanga ndo haya wakaanza kuleta Sawadogo. Walistruggle mpaka juzi wa Mara Kagoma. Mara Abubakar Sari,
Wamepita watu pale kiungo cha chini.
kila Sawadogo.
Na hapo Devi, mimi naiona kuna shida kubwa sana Simba kama wataenda kumwachia Zimbwe Junior. Umeshamwachia Valentino Nouma, umeenda kumpa thank you kwa maana hana uwezo wa kuchuana na Zimbwe Junior. Na Zimbwe Junior utaenda kumruhusu pia Yanga wamchukue kwa maana
Tuweke sawa hapo, hawajamwachia bali ni mkataba umemalizika.
sawa, lakini mazungumzo si yanaendelea, mazungumzo yanaendelea na Zimbwe hajasaini Simba mpaka sasa, si ndio?
Wako katika mazungumzo ya kuongeza mkataba.
Na replacement ya Mohamed Hussein kwa Simba, kuna shida naiona Simba kwenye scout zao za usajili, shida ipo kubwa.
Yaani mimi namuelewa Po kwamba wakati
Anachotaka tuweke sawa ni kwamba Simba hawajamwacha Zimbwe, bali mkataba umemalizika na wako katika mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya.
sasa kuruhusu mchezaji aondoke na wewe ndo unamhold, ina maana umezidiwa.
Kwani Simba wameruhusu, wamefunga mazungumzo na Zimbwe.
Sasa kama tayari mpaka sasa hivi asilimia zilizopo, mpaka semaji ameanza kuja kuwapiga watu siasa jana. Maneno ya semaji ya jana sio mageni hapa mjini.
Na kuna kitu kinaitwa underway, ndio kinachoendelea kati ya Simba na Zimbwe.
Kwa wazungu mwisho wa siku anasema let's wait and see. Paul amesema mbadala wa Zimbwe alikuwa ni Valentine Ouma ambaye alikuwa ameanza kuadopt taratibu taratibu. Kama unajua hujamalizana Zimbwe, wao uliruhusu Valentine Ouma aondoke, si ndio? Bwana, taarifa ni kwamba Yanga wanapambana kumpata central defender kutokea Jamhuri ya Kongo, Kevin Mondeko. Nani anamkumbuka Kevin Mondeko?
Kelvin Mondeko
Unamkumbuka Kevin Mondeko wewe?
bwana ameingia kwenye rada.
Unamkumbuka bwana Kevin Mondeko? Anatakiwa akamsaidie Baka au Job. Yanga hawajawahi kunufaika kwa miaka karibuni na mabeki wa kigeni, ma central back wa kigeni. Sasa central back hii inatoka Usma pale Algeria. Anaitwa Kevin Mondeko, ni nyota huyu kutokea taifa la Kongo. Ni mchezaji pia ambaye kadi nyekundu kwake ni kugusa. Yaani ukija kichwa kichwa, yani kadiri unavyokuja ndivyo ambavyo wanakupokea. Yanga wameingia kumtafuta kwa sababu of course mimi nimefurahi kuona Yanga sasa wanafikiria kupata beki wa kati.
Na Kelvin Mondeko kabla ya kwenda USM Alger bwana, huyu ameubonda kwa muda mrefu David Pasco pale TP Mazembe.
Ingla Batupisa.
Kwa watu ambao wanafuatilia soka la Kongo na wanaifuatilia klabu ya TP Mazembe, hili jina sio geni masikioni mwao.
Mashine hii kabisa.
Kelvin Mondeko tangu 2016 na aliondoka mwaka 2024, takriban miaka 8 ameubonda pale.
Na huwa wengi wakitoka Kongo hawanufaiki sana wakienda Uarabuni. Na Kevin Mondeko watu wanamfahamu dhidi ya Simba, kutana Tandi Mwape.
Na amecheza pale na wakongwe kama Tandi Mwape, raia wa Zambia
Hatari, alikuwa apitiki afu jamani lirefu. Piga mipira ya kona jamaa anaweka tu kichwa ananing'inia hivi. Na ni mdogo, age yake bado inamruhusu kucheza mpira. Kevin Mondeko ana umri wa miaka 29, amezaliwa 95. Kama Yanga wakifanikiwa kumpata itawasaidia sana pia kwenye michuano ya kimataifa. Ana experience kubwa kwenye michuano ya CAF na
kabisa. Kwenye eneo la ulinzi pia ana uzoefu. TP Mazembe ya mwaka 2016 bado ilikuwa ni moto wa kutia mbali, bado ilikuwa ni tishio.
sana
Ukichana hii ukirudi miaka mitatu minne nyuma hivi sasa ndio imekuwa wanasema imekuwa tepetepe.
tepe tepe. Na faida iliyopo nyingine Yanga kupata wachezaji wa Kongo ni mahusiano yao. Engineer ameifanya amekuta Kongo na yeye damu zinaendana. Kila mchezaji akimgusa wanaendana. Hapa labda kimaslahi na kila kitu akikamilisha wanampata nyota huyu amezaliwa pale Kinshasa, Zaire pale. Refu jitu limeenda hewani.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.